Ikiwa imebaki siku moja tu kuelekea katika mechi ya kimataifa, wakati ambapo timu ya Young Africans wanashuka dimbani kucheza dhidi ya kikosi cha Mamelodi Sundowns. Kuelekea katika mechi hiyo, mwalimu Miguel Gamondi akizungumza na waandishi wa habari nchini Afrika Kusini amethibitisha juu ya kikosi chake kwenda kufanya vizuri katika mechi hiyo dhidi ya kikosi cha Mamelodi. Na Gamondi amepokelewa kama mfalme nchini Afrika Kusini kwa sababu alishawahi kufanya kazi akiwa na kikosi cha Mamelodi, lakini safari hii anakuja akiwa kama ni mpinzani akiwa na kikosi chake cha Young Africans. Mechi hiyo ambayo itapigwa saa 2 kamili za usiku kwa saa za Afrika Kusini, lakini ni saa 3 kamili za usiku kwa majira ya Tanzania. Walimu wa timu zote mbili, hata mwalimu wa kikosi cha Mamelodi Sundowns kwa maana ya mwalimu Rulani Mokwena, na mwenyewe pia amesisitiza kwamba anakwenda kwenye hiyo mechi akiwa anataka kufanya vizuri zaidi. Lakini bonus kwa wachezaji wa kikosi cha Young Africans inatajwa kuongezeka maradufu kama wakifanikiwa kutinga kwenda kwenye hatua ya nusu fainali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Hii ni mechi muhimu kwa timu zote mbili kwa sababu hata Mamelodi bila shaka na mwenyewe hahitaji nafasi ya kuruhusu kutupwa nje ya michuano na klabu ya Young Africans. Mashabiki wametakiwa kujitokeza kwa wingi sana katika mechi hiyo, na yote ni katika kuhakikisha kwamba wanaipa sapoti Mamelodi Sundowns. Kwa moja kati ya kauli ambayo wameizungumza pia mwalimu wa kikosi cha Mamelodi Sundowns Rulani Mokwena ni kuwahitaji zaidi mashabiki katika mechi hii. Lakini kule katika nchi ya Misri, taarifa zilizopo ni juu ya mazoezi ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na wenyewe pia wapo katika morali ya hali ya juu katika kuhakikisha kwamba wanakwenda kuwang'oa kikosi cha Al Ahly. Ni mechi ambayo mwalimu Benchikha kwake anaiona kama nafasi ya kutinga kwenda kwenye hatua ya semifinal licha ya matokeo ya kufungwa bao 1-0. Huyu ni miongoni mwa walimu ambao wamekuwa wakizicheza sana mechi za ugenini. Hata ukikumbuka vizuri wakati ambapo yupo na kikosi cha USM Alger alishinda mechi ambayo ilipigwa nyumbani kwa Young Africans, lakini aliondoshwa katika mechi ambayo alipigwa nyumbani kwao, lakini tofauti ni mabao na hatimaye ubingwa ukawa umeenda kwa kikosi cha USM Alger. Kwa hiyo ni mechi ambayo hata kwa mwalimu Marcel Koller kwa upande wa kikosi cha Al Ahly hana imani ya 100% kwamba anaweza kuondoka na ushindi katika mechi hiyo. Benchi la ufundi limemwagiwa pesa za kutosha, wachezaji pia wamemwagiwa pesa za kutosha, lakini kama watafanikiwa kuwaondosha kikosi cha Al Ahly basi watakuwa wanapata bonus maradufu kutoka kwa bilionea Mohamed Dewji. Kwa hiyo ni mechi nyingine muhimu kweli kweli ambayo wekundu wa Msimbazi Simba wanajitolea macho wakiwa wana imani wanaweza kufanya vizuri na hatimaye kutinga kwenda kwenye hatua ya semifinal. Dua kwa Watanzania kwa sababu hizi ni timu zote ambazo zinawakilisha nchi. Simba kutoka hapa nyumbani Tanzania, Young Africans huko pia na wenyewe wanatoka nyumbani hapa Tanzania.